Hivi tu leo iko hivyo, mko hivyo, siku hiyo itakuwaje jamani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba mwageukie mkutano, mwapungie mkono, mwapungie mkono. Haleluya, asante, asante, asante. Amen. Eva punga mkono, Eva apungie kanisa mkono. Amen. Natafakari kwa nini wamechagua wimbo huu kuonyesha furaha yenu na amani yenu. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa basi, hebu twende moja kwa moja kwenye tukio hilo. Kutangaza uchumba ni hatua ya mwanzo kuelekea katika kufunga ndoa takatifu. Ni uchumba tu. Neno uchumba halipo sana kibibilia. Jamani, haleluya. Na wala halitumiki sana katika Biblia, bali linalotumika sana kuposaposa, kuposaposa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi Yusufu alivyoenda kuposa Mariamu katika kitabu cha Luka sura ya 2 na ule mstari nafikiri wa 3 kinakuendelea. Sasa hawa watu tayari Innocent amekwisha kuposa. Ile posa nyinyi hamkusikia wala hamkuona. Leo tunaweza kuitangaza rasmi sasa na nyinyi mjue. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Agizo kiini cha kiini na cha uchumba au kutambulishwa kiini chake cha uchumba ni ahadi inayofanywa na wawili hawa mbele za Mungu na mbele za kanisa kwamba wataoana. Ahadi hii inakamilika kwa maneno ya vinywa vyao na dhamira ya dhati mioyoni mwao. Ni vema ifahamike kwamba tunapokuwa tunatambulisha uchumba na kuvalishana pete ya uchumba ni kitu cha ziada tu na sio lazima sana. Watu wanaweza kutangaza uchumba hata pasipokuwa na kuvishana pete. Wanaweza wakafanya hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna makusudi kama matano ya kuweza kutambulisha uchumba au kutangaza uchumba. La kwanza, uchumba ni tamko hadharani mbele ya kanisa kwamba wawili hawa wanaanza mahusiano yanayowaandaa kuingia katika ndoa na kwamba wanaahidi kufunga ndoa. Tamko hili ni kiashiria kwamba wawili hao hawako huru sana kwa sasa hivi kwa mahusiano na mtu mwingine yoyote yanayoelekea katika ndoa. Kwa hiyo leo tunapotangaza, pasiwepo mtu mwingine wa kuingilia kwa pasta au kwa nani, kwa Eva, mpaka wao wenyewe waje waseme bwana, si mchungaji, hatuendelee. Ndipo tutatangaza tena kama hivi kwamba hawa watu mtu sio na mchumba wake. Lakini sasa hivi tutapotangaza tu, basi mtu yeyote asiingilie, anyamaze tu. Lakini kusudi lingine la pili, linapofanyika kwa uwazi mbele ya kanisa, linawaletea wawili hawa heshima mbele ya kanisa, linaleta kanisa heshima mbele ya jamii na kuwaendelea kuheshimu wazazi wao, kuleta heshima kwa wazazi wao. Kanisa halishauri uchumba kufanyika kwa kificho, ifanyike kama hivi.
Amen.
Jamani, amina. Sio huko unasikia tu mtu fulani na mtu fulani ni wachumba, lakini sisi kanisani hatujui. Hiyo sio uchumba wa Kikristo tena, hasa waliookoka. Jambo lingine, sababu nyingine ni hatua rasmi ya kuanza maandalizi ya ndoa yao inayotarajiwa kwa kutangaza. Kwa tangazo hili wanajiweka wakfu na kujitenga kwamba kila mmoja wao sasa atajitayarisha kujua kuwa mwenzi wa mwenzie. Kwa hiyo hapa tunapotangaza tu, yani mioyo inaanza kujiandaa hivi sasa, mimi hivi sasa nitakuwa nafanyaje? Siku nakaola, siku ya ndoa itakuwaje? Yani unawaza na Innocent naye anawaza, Jamani, sasa sijui itakuwa kwaje? Yaani unaanza kujipanga namna ya kumpokea. Jamani, haleluya. Haleluya. Baada ya tamko hilo ndipo vikao vya maandalizi vitakuwa vimeanza rasmi leo tu. Vitaanza vikao. Lakini na jambo lingine, kusudi lingine ni kuomba maombi ya kanisa ni wabebe wawili hao katika kipindi wanachojiandaa kuingia katika maisha ya ndoa. Kanisa baada ya kutangaza leo, wakina mama, kamati ya maombi, anzeni kuliombea, kwa sababu shetani hapendi kulikamilisha jambo hili. Kwa hiyo lazima tuwabebe kwa maombi. Shetani ni mvurugaji. Jamani, amina. Kwa hiyo tunapotamka leo kwenye yale maombi muhimu tunayoyaombea, na hili nalo mweke kamati ya maombi, tutaanza kukaa na Innocent pamoja na Mary, no, Eva, jinsi ya kuwashauri namna gani mtakavyoishi. Ndio maana huwa kuna mafundisho ya nini ya ndoa. Tutakaa na ninyi kabla hamjaingia kwenye masuala ya ndoa, japokuwa ni mchungaji, japokuwa ni Eva umeshafunga ndoa, lakini uvuvio unakuja tofauti. Ndoa mliofunga sio kama inayofanana na hii. Lazima tuwe na vitu vingine vya kuongea na ninyi. Jamani, amina. Haleluya. Basi baada ya kusudi hilo, kuna mambo ya kuzingatia kama mawili matatu. Ni muhimu kwa wawili hawa kuwa kwanza kabisa wamekwisha kubaliana na kuthibitisha kwamba mahusiano yao yamepata kibali kwa Mungu la kiserikali, lakini pia hata na sisi kanisa. Watu hawa tayari wameshafanya hivyo na vipimo vyao ninavyo ofisini, matokeo ya afya zao. Jamani, haleluya. Kwa hiyo hakuna shida katika hayo. Jamani, Bwana atukuzwe. Jamani, haleluya. Sasa basi twende moja kwa moja. Unaahidi kwamba Eva ndiye mwanamke ambaye utaoana naye. Unaahidi kutunza uaminifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu Eva. Kama ndiyo, sema ndiyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Eva, unaahidi kwamba mwanamume huyu Innocent ndiye mwanaume ambaye utaoana naye. Unaahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu na mtumishi wa Mungu Innocent. Kama ndiyo, sema ndiyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Kanisa umesikia? Mchungaji kutoka CAG umesikia? Asante sana. Jamani, haleluya. Ndugu zake wa Innocent mmesikia? Ndugu zake wa Eva mmesikia? Jamani, sasa uchumba unaweza kufungwa bila kuvishana pete au kwa kutumia amana nyingine yoyote maharusi watakayokuchagua na ikiondoka isiyoondoa utukufu wa Mungu. Haleluya. Sasa ninataka niulize Pastor Innocent, una amana yoyote unayoweza kuwadhihirishia mkutano huu kwamba haya niliyoyaongea ni dhahiri kwamba nitafanya hivyo? Kama una amana yoyote, naomba hebu nionyeshe kwanza. Shangwe mbele za Bwana, haleluya. I say,
Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaibariki pete hii kwa damu yako Yesu Kristo, nikienda kinyume na kila maneno na kila hila na kila mikataba na kila maagano yaliyofanyika liwa, kusiwe na Adha ya aina yoyote, kusiwe na tatizo la aina yoyote, kusiwe na shida ya aina yoyote, bali ukawe ni utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Hivi kama mnaona hamna vigelegele jamani, wanangu wa kanisa. Mshike mkono upande wako kushoto, mshike alafu muinue juu. Namna hii. Subiri kwanza. Mimi sina maneno kama ya Mushi jamani. Jamani, Bwana asifiwe. Tena nyosha kidogo. Nyosha kidogo kidogo.
Pete hii
Ninakuahidi wewe Eva
ninakuahidi wewe Eva
kwamba nitaoana na wewe.
ya kwamba nitaoana na wewe.
Naomba Mungu anisaidie
Naomba Mungu anisaidie
nitunze uaminifu wangu.
nitunze.
Chomeka kabisa kabisa kabisa. Piga
Ulikuwa
Jamani,
Kwa pete hii niliyopokea,
niliyopokea, ninakuahidi wewe Innocent
ninakuahidi wewe Innocent kwamba
kwamba nitaoana na wewe.
nitaoana na wewe.
Namuomba Mungu anisaidie nitunze ahadi yangu.
Naomba Mungu anisaidie kutunza ahadi yangu.
Jamani, mpigeni Bwana Yesu makofi. Jamani, haleluya. Na nyinyi sijui mlikotoka. Sorry. Jimbo limeshapata mgombea. Haleluya. Naomba wachungaji tuje tuombe kwa ajili yao. Naomba
Nchi katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ya baraka, ambapo Bwana tunaona baraka zako katika kanisa letu. Bwana kufungisha uchumba wao siku ya leo, ninaikabidhi Bwana saa hii mikononi mwako. Ninaomba Bwana ukaibariki, ukaitakasa kwa damu yako. Ninaenda kinyume na kila hila zote za adui shetani ambazo zime
Bwana Yesu makofi mengi. Nisaidie. Haleluya. Basi mvalishe. Usije ukakosea tutakucheka. Angalia vizuri saa yako. Umegeuza. Ina kanuni mama yangu. Hivyo hivyo. Wow. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Amen. Unajua, asante sana. Nawe pastor onyesha saa. Sasa inafanana kama inafanana na kwako jamani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Asante sana. Yeye amesema nyinyi hamna sababu ya kuona. Ila atakapofika tu nyumbani kufungua, moyo wake ushtuke pa! Alafu azimie. Kwa hiyo sasa haina haja ya kuona. Asante sana. Pigia. Sasa kuna staili nyingine si kama mlitafsiri. Ilishika nani? Nani? Bwana asifiwe. Yaani hawa wanaonekana kwenye muda wako makini. Wana Sema mtu mwingine asichelewe, kila mtu ana saa. Kwa hiyo kama ni maombi ya saa 8, kila mtu anakuwa anawahi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na yeye amesema tena ana amana nyingine. Jaza, jaza tu, jaza tu, vijae kuweza kuongezea kilo za amana yako. Asante sana. Hiyo tumeshaombea, jaza tu hapo kwenye mkono. Weka tu. Jaza tena, weka mkono juu tena watu waone. Jamani, mpigieni Bwana Yesu makofi.
Ukawape ulinzi wa pekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Amen.
Amen. Sio kwamba mmeshakuwa mme na mtunze, ondoeni ukaribu wa karibu mno ambao unaweza kusababisha mkamkosea Mungu. Jamani, amina. Kilichofanyika ni uchumba tu. Uchumba waweza kuendelea au waweza kuvunjika. Kwa hiyo nzuri isiyokuwa na shida yoyote, mkalifanya kanisa au watu wengine kupata shida katika hili. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hii siku ya leo ndivyo ambavyo ulikuwa umeiandaa, nasi tumepokea kama jinsi ilivyo. Asante Bwana kwa kila ibada iliyofanyika hapa kuanzia asubuhi na sasa inaelekea ni mchana sasa. Mungu tunakushukuru mno. Asante hata kwa ajili ya ibada hii fupi, ibada ya kutangaza uchumba wa Innocent pamoja na Eva. Mungu tunaamini kilichofanyika utakwenda kukikamilisha. Asante Mungu wa mbinguni. Tuna ibada nyingine tena ambayo iko mbele yetu. Tunaomba Bwana ukaweze kuibariki. Zitakuwepo safari, linde Mungu, tuwe salama mpaka tena tukutane wakati mwingine mahali hapa ibadani nyumbani kwako. Katika jina la Yesu tunasimama kinyume na roho zote za mauti, roho zote za magonjwa, roho zote za ajali, roho zote za misukosuko zikasimame kwa jina la Yesu, bali amani yako Mungu ikatawale ndani ya mioyo yetu na furaha yako ikatawale ndani ya mioyo yetu. Sifa, heshima, utukufu, adhama tumeomba na kujiacha mikononi mwako. Wote tuseme amen. Amen. Labda.
Au unataka kumuunga mkono kumpa pongezi, unaweza. Kamati ya ukarimu, naomba tuwaombe waketi pale ofisini, tupeleke wageni ofisini.
Bado.